Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya pili ya mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 aya ya kwanza hadi ya 5. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 4 hadi ya 11. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Sehemu ya kwanza ya tafakari yetu inahusisha somo la pili, na katika somo hili tunaambiwa juu ya karama za Mwenyezi Mungu ambazo amezishusha katika kanisa lake. Karama za Mwenyezi Mungu ndani ya kanisa lake. Somo linaongelea juu ya karama, huduma na nguvu za kiutendaji. Kwa pamoja tunaweza tukaziita vipawa mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu anavishusha katika kanisa lake kwa lengo maalum. Tunashuhudia kwamba baadhi ya wana kanisa wanavyo vipawa vya pekee, karama za pekee, huduma za pekee, mmoja hiki mwingine kile. Yote haya yaliyo mema yanatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kulijenga kanisa lake kwa lengo la kuwasaidia watu wake wanakanisa, ili karama hizi au vipawa hivi visaidie kazi ya uinjilishaji na kuwasaidia watu wa Mungu kupata wokovu. Vipawa vyenyewe ni kama ifuatavyo: hekima, maarifa, imani, uponyaji, miujiza, unabii, kupambanua lugha, kunena kwa lugha mbalimbali, tafsiri ya lugha mbalimbali na vipawa vingine vingi ambavyo Mungu amevishusha katika kanisa. Vipawa hivi Mungu anavitoa kama apendavyo kwa njia ya Roho wake kwa yeyote yule ampendaye, na wala Mungu haojiwi kwa nini huyu wala si yule, kwa nini yule wala si huyu. Mungu anavitoa kwa mapenzi yake, na yeye ndiye anayejua sababu za kufanya hivyo. Somo kwa sababu hiyo linatualika ili kuwa wapole na wanyenyekevu na wenye shukurani tunapovipokea vipaji hivi, vipawa hivi tunavyovipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunavipokea kwa upole, unyenyekevu na shukurani ili kuepukana na kiburi, maana kiburi huharibu kazi ya Mungu, bali unyenyekevu, upole na wema, kwanza unatambua kwamba kazi hii ni kazi ya Mungu wala si ya mwanadamu, na kwa sababu hiyo mwanadamu hapaswi kujivunia chochote, maana ni mapenzi ya Mungu kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo upole na unyenyekevu ni muhimu ili kuweza kushinda kiburi. Lakini pia tunapaswa kuvipokea vipawa hivi kwa ukarimu. Kwa ukarimu, kwa maana ya kwamba Mungu anapotoa vipaji hivi halengi kumpa mtu ili avikalie, aviweke, avitunze, bali avitoe kwa ajili ya kanisa lake, viweze kulifaidia kanisa lake. Maandiko yenyewe yanatuambia ni kwa ajili ya kufaidiana. Mmoja anapopokea kipaji fulani ni lazima alifaidie kanisa. Basi kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya kuhakikisha watu wa Mungu wanaupata wokovu, vinalo lengo la kusaidia katika kazi ya uinjilishaji. Kinyume chake, ikiwa tutavipokea vipaji hivi kwa kiburi na majivuno, basi tutaharibu kazi ya Mungu, maana kiburi na majivuno humfukuza Roho Mtakatifu. Na hivi ni vipaji vya Mungu vinavyotujia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ikiwa tutamfukuza Roho wa Mungu, vipaji vyenyewe pia vitaondoka, na hata kama vitabaki, basi havitakuwa na nguvu ya Mungu ndani mwake. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake, ikiwa Roho wa Mungu ataondoka, Ni kulazimisha vipaji au vipawa au karama au huduma hizo ziwe ndani mwetu, na tunapolazimisha kitu ambacho hatuna, matokeo yake ni kujikuta tunaangukia katika mikono ya Ibilisi, kwa sababu tunavitafuta kwa nguvu zote, kwa gharama yoyote. Ibilisi naye anashikilia hapo. Ibilisi atatupa vipawa hivyo, lakini kwa masharti magumu, masharti ambayo yanapelekea tuukose wokovu, masharti ambayo yanatupelekea kuwa na dharau na matusi kwa wengine, na hasa wale ambao wanaonekana hawana vipawa hivyo. Masharti ambayo yanaonekana tukiisha vipokea vipaji hivyo tunajiona sisi ndiyo wenyewe na wengine hawafai kitu chochote. Kwa hiyo wakati mwingine watu hujikuta wanaingia katika kishawishi cha kuviuza au kuvifanyia biashara vipawa hivyo, maana tayari Roho wa Mungu anayewaongoza hayupo, amekwisha kuondoka. Kumbe wapendwa ndugu zangu, kwanza tupokee kwa shukurani na pia tuwe wapole na wanyenyekevu, lakini pia tujifunze kuvitumia kwa kutegemezana. Nitakupa mfano. Kwa mfano, mtu mmoja anaweza akawa na hekima lakini hana maarifa. Mwingine anayo maarifa lakini hana hekima. Mwenye maarifa bila hekima, maarifa yake hayatamsaidia, maana jinsi atakavyoyatumia si kwa kama Mungu apendavyo, na hivyo hayatamsaidia, hayatamletea matunda ya wokovu. Lakini huyu mwenye maarifa akisaidiwa na mwenye hekima, kwa hakika yote haya yanatoka kwa Mungu, na Mungu atayapanga kadri ya mapenzi yake, na kila mmoja atafaidika. Mwenye maarifa ataiona kazi ya mikono yake, na mwenye hekima ataona uzuri wa hekima ya Mwenyezi Mungu aliyopewa. Lakini mwenye kunena lugha asiyeweza kutafsiri lugha zake, lugha zake hazitamsaidia mtu yeyote kama hazitapata tafsiri. Kumbe anahitaji mtafsiri wa lugha hizo, aliyepewa kipawa cha kutafsiri lugha hizo. Lugha zikiwepo bila kuwepo mtafsiri haitatusaidia chochote. Kwa hiyo tunamhitaji mtafsiri aweze kutafsiri lugha zinazonenwa. Kwa kifupi, vipawa hivi vinahitajiana. Mungu hakumrundikia vipaji vyote mtu mmoja. Hivi basi ni lazima tujifunze kutegemezana, kulisaidia kanisa kusonga mbele, kuifanya kazi ya Mungu wote kwa pamoja. Kwa hiyo somo hili la pili linatualika kuvipokea vipawa vya Mungu kwa shukurani na kuvitumia kadiri ya mapenzi ya Mungu, huku tukinyenyekea, lakini tukivitoa kwa ukarimu kwa ajili ya kanisa, ili kazi ya wokovu ipate kutendeka. Tumsifu Yesu Kristo.